Yesu alikuja kufanya to make the disciples or to make the disciples and send them. Those are the reasons ambazo zilimfanya Yesu aje ulimwengu na zingine mingi. So tuliendelea na tukasema ya kwamba this means that we have mission to accomplish on this earth. Hivyo ndivyo tuliendelea na tukasema ya kwamba kila mtu ako dunia hii akiwa na sababu. Hata wewe uko dunia hii na uko na sababu ya kufanya uwe katika dunia hii, haswa wakati huu. Understand that one. Unajua watu wengine wanakuanga na the mentality ya kwamba you are here just only to achieve the wealth of this world. Uko hapa uishi vyema, uko hapa uishi na amani, lakini wacha nikuambie, Mungu alikuleta ulimwengu huu ukiwa na sababu. You have a mission. Kama haungekuwa na sababu, haungekuwa mahali hapa, haungekuwa dunia hii. So you have a mission. Na tuliendelea na tukasema we have a universal mission. Tuko na mission ya kufanya tukiwa kijumla, tukiwa pamoja. This inafanyagwa na kila mtu. Na tukasema one of the mission ya kufanya tukiwa pamoja, hii sio ya, okay. Mission ya kufanya tukiwa pamoja, hivyo ni kumaanisha sio ya mtu specific na sio ya aina ya watu. Haifai kufanywa na categories of people. Inafaa kufanywa na kila mtu, inclusive pastors, bishop, prophet, apostles, evangelists, teachers and so on and so on. Hii inafaa kufanywa na kila mtu. Na tukasema is an universal mission. Bwana asifiwe. Inafaa kufanywa na kila mtu. Kila mtu ambaye ameokoka na unafaa ama anahitajikana kuonekana na those mission. One of the mission tukasema ni ya kwamba loving one another, kupenda mtu na mwingine. Hiyo inafaa kuwa ni ya kila mtu, inafaa kufanywa na kila mtu. It's a call. Tumeitwa tupendane. Tumeitwa tupendane. Bwana asifiwe. Na ingine mission tulisema ni ya kwamba tumeitwa to make the disciples. We have been called to make disciples. Tumeitwa tufanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Amen. So na nikauliza, niliishi kuwauliza hii swali kama mnaweza kumbuka. And I think pengine one day ninaweza toa hii karatasi nipatiane muende naye. Kila mtu aende naye. Ama pengine tutengenezewe pale, ama uandike vile ninasema, hiyo itakusaidia. Niliishi kuuliza watu, uko na mtu usawahi make your disciples? Uko na mtu mwenye unaweza ita your parent, your spiritual son tangu uokoke? Unaweza kuwa kuna mtu usawahi leta kwa ufalme. Hebu jichallenge hiyo. Jichallenge hiyo. Kama unajua ya kwamba kuna mtu usawahi leta katika ufalme. Hiyo ndio tunaitanga kwa lugha nyingine kuzaa kiroho. Kuzaa kiroho. Hebu nikuulize swali. Usawahi zaa kiroho tangu uokoke? Usawahi zaa? Unajua juzi nimekuwa nikitembea Thika na nimekuwa nikikutana na watu wananiita my pastor, my pastor, my pastor, my pastor. Na nikasema, oh, hongera, glory to God, at least there is that impact ambapo mtu anaihisi ya kwamba inaletwa na Pastor Kim. Wewe tangu uokoke, is there impact ambayo usawahi leta katika ufalme? Kuna any impact? Amen. Bwana asifiwe. Ama uko wale watu tu wanasema ya kwamba mimi niliokoka and that is enough. That is enough. Let me tell you and let me challenge you today. Kama umeokoka na haujawahi zaa, na haujawahi fanya nini? Zaa. Basi wewe umelinganishwa na ule mti ambao tulisoma jana Sunday, ambapo tulisikia ya kwamba ule mti mwenyewe alisema ya kwamba huu mti itunzwe only for 1 year. Isipolete mazao ikatwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na unajua ninapozungumza hii ninaona watu wengi hawataki kuniface.
Direct information ya kwamba watu hawakubali kuzaa kiroho. And let it be a challenge to you ya kwamba kutozaa kiroho sasa hiyo itakuletea shida na itakuletea aibu ya kiroho. Are we together? Bwana asifiwe. Na tulisema ya kwamba okay, kuzaa kiroho is to make sure that ya kwamba you are expanding the kingdom of God. Mahali huko unapanua ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hebu jiulize hiyo swali. Ulizaa lini? Mtoto mwenye ulizaa angali yako katika ufalme? Hallelujah. Na let me say this, ninapomatamatisha hii, nikwambie kama wewe sio mtu wa kuzaa, hiyo ni kumaanisha unajipenda sana. Unajipenda sana. Unajua kuna mtu nilisikia akisema ya kwamba ati yeye hawezi beba mimba kwa sababu ataharibu inaitwa aje? Body figure yake. Ataharibu body figure yake. Kuna mambo itaharibika. Sasa nikamuuliza, na ukiwa 70 you can say what you are saying at your 20s. Akaniambia uko kutajisort. Sasa nikamuuliza kutajisort lini na wakati ule utakuwa unauliza mtu kutoa kwa bed akuweke kwa jua, at least uotaote jua. Utakuwa unapigia watoto wa wenyewe wakuja wakutoe kwa bed, wakuchange pampers. Those are the benefit ya kuzaa. Bwana asifiwe. Hebu tuzae kiroho watu wa Mungu. Wacheni tuzae. Amen. Kuna wakati utafika ya kwamba ukute hata kuambia huyo mwenye dhambi hauna nafasi, hauna uwezo. And let me say this, kuzaa kiroho ni rahisi sana. It's about telling. Niliona mzee mwingine anakimbia kimbia Thika town na Bible. Mnono sana. Anakimbia kimbia town na Bible. Na akikuona anakuja kama amekusalimia na anakuambia ya kwamba are you born again? Hata mimi asawahi niuliza, are you born again? Nikamwambia yes, I'm born again. Akaniambia inamisha uso chini kidogo. Na saa hiyo tuko kwa barabara, anaomba ombi ya kama 10 seconds. 10 seconds. Yaani within 10 seconds ameniuliza kama nimeokoka na ameniombea. Na anakimbia bado. Hiyo tu, hiyo ndio kuzaa. Hiyo dakika kidogo tu kuuliza mtu are you born again by the way? Na unamwambia some only one disadvantage ya kutokuwa ameokoka. Na unamwambia one advantage ya kuwa ameokoka. Hebu mniambie one advantage ya kuwa mtu hajaokoka. One disadvantage ya kuwa mtu hajaokoka. Nipatieni tu moja. Moja tu, msinipatie mbili, moja tu. Disadvantage moja ya kuwa mtu hajaokoka ni gani? Si hata upata ufalme wa mbingu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo tutaipata wapi? Hiyo tutaipata wapi? Bwana asifiwe. Tutaipata wapi hiyo? Tutaipata wapi? Tutaipata katika in the book of John chapter 3. I think chapter 3. Hebu tuone kama tutaipata pale. Amen. Hebu tuone John chapter 3. Hebu soma verse 36. Amen. Hebu tuisome John chapter 3 verse 36. Hallelujah. Nisomeeni, want to go? Hebu soma 3:16 bado. Unasikia bado mwenye hana mtoto atafanya nini? Mwenye hana mwana, he who believe in the Son has everlasting life. Mwenye hana opposite yake ni? Opposite ya hii ni gani? Mwenye hana mwana hana uzima. Opposite ya hiyo. Si ndio? He who believe in the Son has everlasting life. Hebu nipatieni sasa hiyo opposite yake. Mnipatie opposite. Msemeni na opposite. Ni mimi niwasomee vile imeandikwa na nyinyi mniambie na opposite. Si ndio? Want to go? For yeah. He who believe in the Son has. Sasa nataka tuanze pale juu mkipindua, mkisema opposite.
He who does not have son has no everlasting life. John 3:16, weka pale John 3:16. Unajua watu wanasemaga don't be judgmental, usiwe mtu wa kujudge, lakini si Biblia. Wacha nikwambie kitu leo. Ukiwa wakili, ukiwa nani, mtu mwenye amesoma law, ukipatiwa case uende ukesi, unajuanga hii ni tawin ama hii si tawin, kwa sababu si magistrate, si ni wao wana graduate wanakuwa the judges, si ni wao? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wako na roho. Mtu mwenye ameokoka ako na a percentage ya kujudge. Bwana asifiwe. Ebu kwa sababu kama hapa panasema aje, tusome sisi wote, this is a memory verse. Tusome sisi wote. For God so loved the world that he who gave his son, sorry. Tusome tena, kwani ninasoma wapi? Want to go? For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Kwa hivyo ukienda kumkuta mwenye dhambi, umpatie one disadvantage ya kutokuwa ameokoka. Hii msomee tu hii moja, umwambie one of the disadvantage ya kutokuwa umeokoka ni ya kwamba utapotea milele. Hivyo tu, na umuache. Mfanye nini? Umuache. Ama uchoose kumpatia disadvantage ya kutokuwa ameokoka na umpatie advantage ya kuwa ameokoka. Na zote ziko hapa. Hii ime contain both disadvantage and advantage. Hebu munitafute, nikisoma muniambie advantage na muniambie disadvantage. Kwa hii ime contain both. Ni mimi nitasoma. For God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Mumeona advantage? Mumeona advantage ni gani? Shall not perish but have eternal life. Disadvantage is that opposite ya perish. Opposite. Whoever shall not have son shall do what? Perish. Si ni hiyo tu unabadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutokuwa wewe unahubiri ni kutaka. Juzi hata mimi nimejiudia yangu na nikahubiria mwenye dhambi na nimemuitia kikombe ya chai hoteli na nikasema leo this is opportunity. Nikamwambia huyo jamaa ni rafiki yangu. Aliniambia, na by the way Mburu, tangu nikujue mimi sijawahi kujua kama hujaokoka. Kila wakati tumeishi na wewe like 20 years nimeishi kusikia ukisema umeokoka. Nikamwambia ndio. Na akaniambia, yani you mean you hujawahi backslide tangu uokoke? Nikamwambia now is 3 decade ambazo nimeishi kusema nimeokoka na sijawahi backslide. Akaniambia we ni kuhonoka nyonaga gwĩ kũritũ ĩ. Aliniambia hivyo, we mimi kuokoka naonanga kukiwa kugumu. Nikamwambia one, understand this, kuwa haujaokoka wewe ni gari, wewe ni kama gari bila insurance, ya kwamba leo hii ikipata accident itakuwa salvage na haitawahi kuwa compensated at all. Unajua nisawahi kuwa na gari kama tatu zenye zilianguka zikaisha. Hata moja nilienda kuiona Meru, nikaiona kwa ubali, ninakumbukanga sana, niliona kwa ubali like 200 meters, nikauliza ile ni gari yangu? Nilikuwa Meru, ilikuwa saa 12 ya asubuhi, nilikuwa nimetoka kwa nyumba saa 9, nikaenda mpaka Meru. Na by the way, watu wenye wanasemanga hakunanga discerning spirit wajue iko, kwa sababu hakuna mtu alikuwa ameniambia gari yangu imeanguka. Ni discerning spirit. I thought sio kuzuri, na nikatoka. Huyu Esther ako hapa, mumuulize. Nilipofika Meru town, nikaenda nikaambiwa, nikaenda nikauliza kama kuna any case huku Meru ya gari yoyote case KAV 733V. Nikaambiwa kunaye, iko pale, ilipata accident mahali sijui panaitwa sijui wapi na hapo. Nikapelekwa na madam officer, akaniambia, tulipokuwa tunaenda nikaona kweli kuna gari pale imepata accident na imeisha, inakaa kagumi. Nikamuuliza ndio ile?
Akaniambia ndio hiyo. Bwana asifiwe. Aliponiambia ndio hiyo, nikamwambia turudi tu, turudi, there is no need ya kufika mahali iko, nimeiona. Akaniambia hiyo gari ni salvage. Nikamwambia turudi, hakuna haja ya kufika mahali iko. Nikamwambia turudi ukanipatie OB, obstruction, not OB, obstruction, not obstruction. The karatasi ambayo sasa itaniwezesha kwenda kwa insurance kulipwa. Akaenda akaniandikia haraka haraka. Aliponiandikia by saa 4 nilikuwa nimeanza safari ya kurudi Thika. Nilipokaa 1 month nikapigwa simu na insurance, wakaniambia ya kwamba James, cheki yako iko ready, you can come and collect. Nikaenda nika collect. Sasa pale gari yangu ilianguka ikawa salvage, lakini upande huu mwingine imekuwa compensated, nimelipwa. Amen. Nilipolipwa nikaenda nikanunua ingine. Na hivyo ndivyo maisha iko. Without Christ, ukicrash ukufe, your life will never be compensated. Kuwa na Yesu utaishi tena. Bwana asifiwe. Hiyo sio enough mahubiri kwa mwenye dhambi? Is that not enough mahubiri? So kutokuwa tunazaa, na mimi hii kanisa ningewaomba mkubali kusikia na ukubali, usiseme tuliambiwa, sema niliambiwa. Mimi ile kitu nitawaambia leo hii, wewe wacha kujipenda, wacha kujipenda, enda ukazae, enda ukalete mazao, enda ukahubirie wenye dhambi. Hallelujah. Wacha kukaa na mwenye dhambi na haumwambii ya kwamba atakufa. Akikufa akiwa mwenye dhambi ataperish. Mwambie tu. Na then understand, kutoambia mwenye dhambi ataperish akikufa, bado uko na deni na yeye. Anakuo kitu. Kuna kitu anakudai. Kitu yenye anakudai ni damu yake. Biblia inasema ya kwamba mwenye dhambi akikufa atapotea, na yule mwenye dhambi akufe akiwa mwenye dhambi atakufa na ataperish, lakini wewe ndio utakayeulizwa damu yake. Kwa hivyo damu ya wenye dhambi inatudai sisi kitu, inakudai. Kwa hivyo ukikaa na mwenye dhambi, naidha kazini kule unafanya kazi, uwe kuna watu mnafanya na wao kazi, hata mdosi wako, just go in a way, in a good way, na umwambie ya kwamba Jesus loves you. Jesus loves you. And remember, without Christ you shall perish. Let them know that. Without fear. Kuna mtu alienda akaambia mdosi wake hivyo, alikuwa Muhindi, akamwambia hivyo with all the evidence, confidence, akamwambia hivyo. Na alikuwa anafikiria ya kwamba with all the matusi, unajua saa zingine anasikianga hao watu wanakuanga na matusi, with all the matusi hawa watu hututusia, niende nikamwambia about Christ na yeye anaamini mambo zingine. Are we together? Akasema hata kama ni hivyo nitaenda nimwambie. Na alipoenda kumwambia, alienda na akamwambia, by the way aliwakuta yeye na director, akawaambia Jesus loves you. Jesus is the savior of the world. Na alimwambia kama ako na kichaa, na alikuwa anatetemeka. Na alipomaliza akamsalimia, akampa mkono, akamsalimia na akarudi kwa mahali alipokuwa anafanyia kazi. Na alienda kutetemeka kwa sababu aliona kama hata yeye ako na kichaa. Lakini after like 1 month alipata barua ya kuambiwa tumetafuta mtu tunaweza amini asupervise this department na tumeconclude tukupatie wewe. Kwa sababu in the life of ya mtu mwenye ameokoka, there is no what we call corruption. Hakuna corruption. Waliamini hivyo, wakampatia what we call promotion. Just because aliwahubiria. Wakajua ya kwamba huyu ni mcha Mungu, kuna mambo hawezi fanya. So unaona kuna benefit. Just go ahead. Hubiria hata watu wenye unaona haufai kuwahubiria, wahubirie. Juzi nilienda gym na nilikuwa kuna mahali tunaingianga na hapo gym, na hapo kunaitangwa steaming. Steaming ni kanyumba kako na moshi mingi, steam. Tukaingia tukiwa wanaume kama tano, wanono wanono.
Wakijua ya kwamba bishop hajafika, wanasemanga apigiwe simu akuje, kwa sababu haitakuwa enjoyable without Pastor Kim, without bishop. Tukiingia pale huanga ninakamata ko kabisa, inakuanga crusade. Na unajua kale kanyumba hamuonanangi, ni kanyumba kanatosana hii speaker kama mara tatu ya hii speaker ama mara nne ama tano. Mko huko kwa giza na hamuonani kwa sababu kuko na a lot of steam. Lakini hiyo inakuanga my crusade. Amen. Bwana asifiwe. Na wote nilikuwa nimewa request wakubali kutujoin kwa hii harambee tuko nayo. Sasa wewe hautaki kuharibu jina, ndiposa hutaki kuhubiria huyo tajiri. Hautaki kuharibu jina ili usionekane ya kwamba acha nikwambie, kuhubiri sio kuharibu jina, ni kutengeneza jina. Bwana asifiwe. Kubali tu, just be a soul winner. Be a soul winner. Na ni andũ mnanisikia kweli? Mnanisikia kweli? Bwana asifiwe. Unajua last time niliwaambia na nikawaambia mchukue mikono juu. Mwenye atakayeanza kuwin souls, na mkachukua nyote. Na hakuna mwenye alifanya winning soul. Hata kama kunaye, sio wengi. Mimi nitawaambia ya kwamba usipofanya hii kazi, jua ya kwamba damu ya mwenye dhambi inakudai. Kuna kitu hujamfanyia, inakudai. Hey, na hiyo nimeiongea. I think mtanisaidia na simu, kwa sababu ile saa zingine hatujui kwa nini inaangukanga kila wakati. Inakuanga kwa kanisa mahali ambapo watu wameokoka, lakini yeye inakataa kuokoka. Kila wakati inatudanganya. So nikasema iondolee hapo. Okay. Mtu asikawahi kuambia ya kwamba mimi sio evangelist, ndiposa si win souls. Winning souls ni ya kila mtu, sio tu ya mwinjilisti. Sikatai kuna na nikisema ni ya kila mtu namaanisha hivi, inafaa kufanywa na mwenye ambaye ameokoka. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Na zingine mingi tulisema ya kwamba we have mission to compassion. Kila mtu ameitwa aweze kuhurumiana. We have a mission to humility, forgiveness, obedience, patience and righteousness. Kila mtu ameitwa kuwe mtakatifu. Na then kila mtu ambaye ameokoka anahitajikana kuwa na hekima. Kila mtu. It's a common mission. Ingine ni ya kwamba servanthood. Are we together? Bwana asifiwe. Then servanthood is a common mission. Hallelujah. Amen. So God bless you. Wacheni leo tujifunze kakitu kengine kamoja. Kengine kamoja. Ningetaka leo tujifunze what we call the unique mission. Wacha tuite, wacha niite hivyo. Amen. Wacha Amen. The unique mission. Unique. Wacha tu niite hivyo, unique mission. Hata kama kuna jina lingine tunafaa kuiita, lakini muniruhusu niite hivyo, the unique mission. Amen. Hebu nikusomee hii. Inasema this means God called each person for a specific purpose. Hebu nikusomee tena ili uandike. Unique mission Is a calling to each person for a specific purpose. For a specific purpose. Huu sasa ni yule mto ambaye mtu ameitwa yeye afanye kitu specific. That is unique mission. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama ushawahi enda hospitali ukiwa unaumwa na kichwa, ukiwa unaumwa na miguu, ukiwa unaumwa na mahali tofauti tofauti. Kama juzi jana nimepigia rafiki yangu simu, akaniambia ya kwamba amekuwa kwa nyumba for like almost 2 weeks. Nikamuuliza shida ni gani? Akaniambia alikuwa anaumwa na miguu sana. Nikamuuliza ulienda hospitali? Akaniambia alienda hospitali lakini akatumwa Kenyatta. Alipotumwa Kenyatta, alitumwa Kenyatta aende akaone a specific doctor wa spinal cord. Na alipoenda huko akapigwa picha na akaonekana ya kwamba spinal cord yake iko na crack mahali, na akapatiwa bed rest. Huyo daktari hajasomea kichwa, amesomea specific part of the body. Kuna mwalimu, kuna daktari mwingine amesomea what we call the eyes, anaitangwa sijui eye, ndio anaitangwa ENT. Hapana, kuna eye haisingii hapo. Lakini si ni mmoja tu, ni mmoja kweli, mimi sijui. Lakini ni vizuri mjue kuna wale watu ambayo wamespecialize na kitu, wale watu ambao wamespecialize na mahali fulani. Hata katika ufalme wa mbinguni kuko na that specialization. Kuna mtu hapa like me, ukinipatia microphone uniambie ongoza nyimbo, umenimaliza. Umefanya nini? Umenimaliza. Lakini siku hizi mnaona ninajaribu kidogo. Kuna wakati mtakuta ya kwamba ninachukua microphone, sisi wote tunakaa kwa hewa kwa sababu ya uongozi wangu wa mzuri wa nyimbo. Ninajaribu kuifanya, kuiboresha. Amen. Kwa hivyo msinione hivi like Aaron. Aaron mkampatia microphone umwambie tufunze Bible study, mmemaliza. Amen. Lakini si mmesikia worship na kinanda anaienda like 2 hours without getting tired. Amen. That is a unique calling. Yaani mtu ameitwa mahali specific. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni kama kupatia Ochieng microphone umwambie teach us the word in a point form. Teaching, Ochieng teaching. Ochieng is evangelist. Bwana asifiwe. Yes. So leo ningetaka mjue ya kwamba there is that what call unique calling. Kuna mahali mtu ameitwa afanye kazi kwa ofisi fulani. Kwa ofisi fulani, specifically ofisi fulani. Lakini sasa shida ni there is those people, officers, tunawaitanga officers, ambao hawaingiagi kwa ofisi. Kuna mtu mmoja niliuliza, ni kwa nini uendagi kazi? Akaniambia kule nilipostiwa ni mbali sana, hata ile kazi ninafaa kufanya watu hawakujagi. Kwa hivyo nikienda kwa ofisi ninaendaga kukalisha tu picha ya Ruto. That's the reason haingii kwa ofisi. Hata kiroho kuna watu walitoka kwa ofisi zao, walitoka tu. Unakuta ya kwamba mtu ni mwalimu wa neno, but he or she is not in office. Is not in office. In office. Somebody or someone is preacher, is a preacher, but you are not in office. The office is empty. The office is not occupied. Ndiposa mnaona kanisa siku hizi lina yubayuba, kwa sababu watu Walikataa majukumu, wakatoka katika maofisi zao. But I thank God, hili kanisa letu la Mountain Movers tumeanza kuwatafuta watu wenye hawayuko kwa maofisi. Unajua hata kuna mwingine anafaa kuwa kwa ofisi, lakini hata hajui anafaa kuwa kwa ofisi gani. Unaweza kukuta mtu ako kwa ofisi ya supervision, lakini in a little sense anafaa kuwa kwa ofisi ya manager. Amen. So ndiposa siku hizi unaona tuko na Talent Sunday, ili tutafute watu tukiwapost kwa their respective offices. Tukijua mtu ni mwalimu wa neno, tunampeleka huko. Tukijua mtu ni mwimbaji, tunamweka, tunapost mahali ambapo anastahili, ili kanisa la Mungu lisimame na liimarike. Lakini kuna wengine watukutu, hata ukimwambia enda kwa ofisi yako, anaenda kwa ofisi kama amechelewa sana na anatiratira sana, absentia. Anakuta ya kwamba anatira sana kwa ofisi. That is injustice in office. A lot of unfaithfulness in the office. But ni vizuri mtu akiwekwa kwa ofisi, just be faithful. Be faithful. Leo sitaki kuwakanyaga watu wetu wa praise and worship, wamechelewa kidogo, but I understand. After kesha pengine hawakupata nafasi ya kupumzika Saturday jana, so leo maybe usingizi imezidi. Hiyo ni I understand. But I always meet them here wakifanya kazi ya kuabudu Mungu in their office. Let me ask you, are you faithful in your office? Are you faithful? Leo nimekuta Miriam. Yaani saa hii mnaona Miriam ameketi hapo. Hata nikisema Miriam apumzike, already amefanya kazi. Miriam amefanya kazi. And I wish kama mtu mmoja anaweza ona ile kazi inafanywa na Miriam, akubali kumwambia wacha nikusaidie hii kazi. Kwa sababu office ya Miriam iko na kazi mingi sana, unless mtu ajitoe. Aone tu ajitoe aseme ya kwamba I will also occupy this office. Mtu tu akubali. Ambia mwenzako kuna unique office. Sorry, unique mission. Mwambie kuna unique mission. Amen. Bwana asifiwe. Unique mission. Wacha tu nisome in the book of Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah chapter 1 verse 5. Na Baba Maxine, wewe utaniangalilia saa. Sitaki kuzidi hata kidogo. Tusome kama imewekwa. One to go. Haya, tusome sauti kubwa kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Na munaona huyo ameteuliwa na amepatiwa kazi specific. Ameambiwa aende afanyike mwinjilisti. Ameambiwa aende afanyike contractor. Ameambiwa aende afanyike mpishi. Amen. Amen. Which office amepewa? Simunijibu, which office? Na hii ofisi kunasemekana alipatiwa hii ofisi akiwa wa umri gani? Simunijibu kabisa kama nyinyi ni wanafunzi mwenye mnaweza pita. Unajua kuna wakati za zingine huanga ninakasirika na wapatia mtihani individually. Alipatiwa hii ofisi mwaka gani? Akapatiwa ofisi hii, alipatiwa ofisi gani? Ofisi gani? Kuwa nabii. Is that not a unique mission? Is that not a specific mission? Hebu nikuulize swali lingine. Utanijibu ama hautanijibu? Hebu nione kama kwa mkono kama utanijibu. Wanaitwa wakiwa kijumla ama wameitwa akiwa peke yake? Nijibu kwa sauti jameni. Ambia mwenzako kuna mwito wa kibinafsi. Elewa hivyo. Elewa hii. Na sio tu siku hizi, Jeremiah alikufa. He Died. We are today's Jeremiah. Sisi ndio Jeremiah wa siku hizi. Hii nataka sasa tuondoe the word Jeremiah, ujiweke. You are being called for a specific mission. A specific mission. Na la kushangaza ni kwamba unajua, you know. Every single person in this meeting know his or her calling. You know. Hata unasemaga, mimi nikipatiwa microphone, I can chapa gospel. Mimi nikipatiwa microphone, I can read a song. Mimi nikipatiwa microphone, I can console so many souls. You know it. Unajijua. Juzi nimekuwa na church council kwa ofisi. Nikawauliza swali. Sijui ni nini tunagoja. Sijui ni nini tulikuwa tunagoja. Nikasema hebu niwaulize swali. Nikasema mtu atuambie majina yake na atuambie ni nini hiyo nasikianga anaweza fanya in the body of Christ. Na hakuna hata mmoja hakunijibu. Hakuna hata mmoja hakunijibu. Mwingine akasema mimi ni apostle. You can imagine in the Mountain Movers we have an apostle. And it is true, it's a gift. Mwingine akaniambia mimi ni mwalimu. Mwingine akaniambia mimi nasikianga mimi ni mhubiri. Mwingine akaniambia mimi nasikianga mimi ni pastor. Unajua ukisema wewe ni pastor unaweza kuona kama unaninyang'anya position. But let me tell you. Bwana asifiwe. The office of pastoral office siwezi nikaoccupy mimi peke yangu. Siwezi nikaoccupy mimi peke yangu. We need so many pastors. Kwa sababu si hii kanisa si linaenda kuzaa. Tutaenda kuwa na Mountain Movers 2. Maybe Athena, maybe Muthara, maybe kule kwingine, maybe Muthara 2 kwa sababu Muthara 1 tuko naye. Hallelujah. So we need so many pastors as much as we can. Hello. Bwana asifiwe. Mwambie tena kuna mwito wa kibinafsi. Sasa shida ni hii, umeitwa kwa ofisi fulani, na hii nitarudia, nilikuwa nimeisema tena, lakini hauendagi kwa ofisi. Sasa hiyo tutaiita aje? Is it in category of corruption? Is it in category of laziness? Is it in category of rebellion? Is it in category of thief? What category is this? Huyu tutamweka kwa category gani sasa? Mtu mwenye anajua anafaa kuwa kwa ofisi fulani lakini haendagi, haonekanagi. Huyo ni nani? Aya, zote. Ni zote. Ara Kevin ananiambia huyo ako kwa category ya zote. Rebellious, thief. Kwa sababu asipoenda bado si analipagwa. Hello? We. Bwana asifiwe. Yes. Yes. Hello, Bwana asifiwe sana. Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. Amen. Tusome sisi wote, one to go. Hebu niwasomee kwa sababu nime notice problem mahali. For we are God's hard work, created in Christ Jesus to do good work, which God prepared in advance for us to do. Sisi tuliumbwa tufanye kazi ya Mungu, God's work. Na hii kazi was prepared in advance for us to do. In advance. Ndiposa ninawaambia kuketi katika hicho kiketio January to December. Let this come around your mind. Unafanyanga kile kitu uliitiwa? Unafanyanga? Hebu nikuulize swali. Sijui kama usawahi jua kuna kitu inaitangwa an accomplished mission. That's one. Sasa naye yenye sasa hata haijaanza tutaita aje? Not accomplished. Tutaita aje? Unstarted. Tuite hivyo. Kazi ambayo haijaanza. Elewa. Kama wewe ni mtu ambaye haufanyagi kazi yoyote katika ufalme, then today understand there was work, or there is work you are supposed to do. And this work was being prepared in advance so that you may do it. Unajua Mungu ni mwingine. Si unasikia anatayarisha Yeremia afanye kazi agari akiwa kwa tubu. Hiyo ni kumaanisha Mungu anaanzanga kutayarisha kazi before atayarishe mtenda hiyo kazi. Wewe ulikuja already ukiwa na mission. Mission haijatayarishwa mbele, mission ilitayarishwa kwanza, alafu tena mtendaji wa hiyo kazi akafuata. So it's your work to know kama utawacha hiyo kazi ikae ama utatimiza the reason why ulikuja katika ulimwengu. Tupigie mzee wa Miriam makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Thank you, welcome. Thank you. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako fanya kilichokuleta dunia hii. Hapana, mtatoa sauti. Ni James Boro. Unajua kuna mzee anasema ni pastor. Na huyu apostle hapa anasema hii mtasema kwa sababu nataka uikunywe. Ambia mwenzako fanya kilichokuleta duniani. Bwana asifiwe. Yes. Unajua watu wanasemanga ya kwamba mimi sielewangu, hata kuna msemo unasemanga Baba Maxi ya kwamba hey, karia ndo twarehire, inakuanga kind of a jokes. Ati ukiona mtu akiwa na VH, V8, unamuona ametoka na V8, kiatu ina sign, eh? Anakanyanga marefu marefu, na saa hiyo wewe umeshukishwa na boda boda, eh? Unasema ya kwamba guy thĩno kũrĩ andũ twarehire. Let me tell you, hakuna mtu ulileta dunia. Wewe ulikuja dunia hii ukiwa na a specific mission. Bwana asifiwe. Na let me say this and understand this one because it iko na what we call mentorship ndani yake. Kutofanya kilichokuleta dunia hii inaweza attract the spirit of poverty. Kuna watu kama saa hii niwaulize, si niwaulize tu, mtanijibu? Mtanijibu jameni? Wewe si mnajua waimbaji wetu wengi? Oh God, time is out. Time is out. Time is out.